Wadau na wadakuzi, Dem wa Facebook amewafurahisha wengi, na hii ni baada ya kitendo ambacho alifanya, na ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba she has a caring heart. Na hii ni baada ya Dem wa Facebook kuweza kutembelea shule ya chekechea ambayo aliweza kuisomea pale. Wadau, kama mjuavyo, watu wengi wakipata pesa huwa wanasahau mahali ambapo wametoka, lakini hili si hivyo kwa Dem wa Facebook ambaye aliamua kutembelea hawa watoto na kuweza kuwafunza more about menstrual hygiene na pia kuweza kuwafunza more about girl empowerment na pia kuweza kuwa motivate pale na kuwapa maneno kadha wa kadha ambayo yatawafanya kuweza kuwork hard pale. Na aliweza kushare experience ya kwake ambayo baada ya kuvisit hii shule ya chekechea akasema hivi: "Going back to my former primary school was an emotional experience filled with memories of both joy and struggle. I stood in the same classrooms where I once sat, remembering the silent battles I fought during my early periods, the fear, the shame, the lack of sanitary towels. Today I returned not just as a former student, but as a sister, an advocate, and a voice for every girl walking the path I once walked. Together with Femilove and kind-hearted well wishers, we shared more than just sanitary towels. We shared knowledge, hope, and the courage to speak up. This is a cause deeply, deeply rooted in my heart. No girl should ever miss school because of a period. No girl should ever feel ashamed of a natural process. It's time to break the silence and period poverty and build a period proud society, one step at a time, one girl at a time." Na hii kitendo cha Dem wa Facebook kuweza kutembelea shule ya ambayo aliweza kuisomea pale na kuweza kuwafunza na pia kuwapa sanitary products imeweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa naye kusema. Chokmin Jodo alisema, "Congratulations baby, all the times home is the best." Na kuna anaitwa John Kwamboka alisema, "I love this girl, God bless you Dem FB." Mheshimiwa Benjamin akasema, "Good work our daughter, always giving back to the society is building it." Na pia kuna huyo anaitwa Eunice Idagiza alisema, "You are a daring, may God keep blessing you more and more." And lastly kuna huyo anaitwa Joy Joy alisema, "Good job baby, may you be blessed."